Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Disemba 17, 2021. Mimi ni Saidi Psumi. Fainali za michuano ya Taifa Cup 2021 imefungwa hapo jana na Waziri wa Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo kutoka Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kwenye soka upande wa wanawake mkoa wa Arusha wameibuka mabingwa kuwafunga Dar es Salaam kwa mikwaju ya penalti 4-3, ilhali kwa upande wa wanaume mkoa wa Mjini Magharibi wao wakiwachapa Mara kwa changamoto ya mikwaju ya penalti 2-1. Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara NBC Premier League inatarajiwa kurejea tena leo kwa mzunguko wa 9 kuchezwa kwenye viwanja vitatu, ambapo mchezo wa mapema utakuwa ule wa saa 8 kwenye uwanja wa Nyankumbu, Geita Gold dhidi ya Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo. Ilhali wabishi wa Green City Mbeya Kwanza wao watakuwa katika dimba Sokoine kuminyana na Namungo Football Club The Southern Killers, huku mchezo wa mwisho ukichezwa Jamhuri Dodoma baina ya Dodoma Jiji dhidi ya Polisi Tanzania, huku tayari Shirikisho la Soka Tanzania TFF likifungua dirisha dogo la usajili kwa kipindi cha mwezi mmoja. Ratiba ya michuano ya National League ya 2022-23 imepangwa usiku wa kuamkia leo, ambapo bingwa mtetezi Ufaransa Les Bleus imepangwa kwenye kundi A namba 1 pamoja na mataifa ya Denmark, Austria na Croatia, huku mabingwa wa Ulaya 2020 Italia Azzurri wao wamepangwa kundi A3 sambamba na England, Three Lion, Ujerumani na Hungary. Michezo ya awali inatarajiwa kuchezwa kuanzia Juni 2 mpaka 14, huku mchezo wa fainali ukitarajiwa kufanyika Juni mwaka 2023, huku miongoni mwa faida ya michuano hii kutoa tiketi mbili kwenye nafasi 12 za kapu la kugombania kufuzu kwenda kombe la dunia 2022 nchini Qatar kupitia bara la Ulaya kama ilivyokuwa msimu 2020-2021. Kabla ya kuendelea kuupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la jana lililouliza ni kocha gani mzawa aliyewahi kuvifundisha vilabu vya Simba na Yanga? Jibu ni kwamba kocha aliyewahi kufundisha vilabu vya Simba na Yanga ni marehemu Sira Said Kahema Mzirai maarufu kama Super Coach. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo. Swali la leo linauliza mchezaji gani alifunga goli la kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na ilikuwa mwaka gani? Majibu ya swali hili utayapata kwenye dondoo siku ya Jumatatu. Tuendelee na dondoo kimataifa. Michuano ya dunia ya mchezo wa dart yani PDC World Dart Championship 2022 yanazidi kushika kasi, ambapo Gary Anderson kutoka Scotland amembwaga Adrian Lewis kutoka England katika michuano inayoendelea Alexandra Palace mjini London nchini Uingereza. Anderson mwenye umri wa miaka 50 ambaye alipoteza kwenye mchezo wa fainali mwaka 2020-21 Gerwyn Price alianza kupoteza kwenye mzunguko wa kwanza dhidi ya Lewis kabla ya kushinda kwenye mizunguko 9 kati ya 10 na kushinda kwa uwiano wa 3-1. Liverpool wamezidi kupunguza pengo la alama dhidi ya vinara Manchester City The Citizen baada ya kutoka nyuma kwa goli 1-0 dhidi ya Newcastle United The Magpies na kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 kupitia kwa Diogo Jota, Trent Alexander-Arnold na Mohamed Salah ambaye amefunga goli lake la 22 ndani ya EPL, huku ikiwakosa nyota wake wawili Virgil van Dijk na Fabinho kutokana na maradhi ya uviko 19. Mchezo mwingine, Chelsea The Blues wakiwa darajani Stamford Bridge wamelazimishwa sare ya goli 1-1 dhidi ya Everton The Toffees, huku mechi kati ya Leicester City The Foxes dhidi ya Tottenham Hotspur ukiahirishwa kutokana na visa vya uviko 19. Sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya kufunguliwa kwa dirisha dogo.
Bana, dirisha dogo huwa inakuwa ni dirisha mahususi kwa ajili ya makocha kupata nafasi nyingine ya kuweza kuboresha vikosi vyao, na mara nyingi hapa huwa inashauriwa makocha kwenda kusajili wachezaji ambao wanakuwa wanawafahamu kwa namna gani ambavyo wanaweza wakaja wakawatumia, kwa sababu huwa linakuwa ni dirisha kwa ajili ya kufanya masahihisho mara baada ya usajili wa dirisha kubwa, na dirisha hilo tayari lipo wazi tunavyozungumza hivi sasa kwa upande wa Tanzania Bara tangu Disemba 15. Ngoja tuone namna ambavyo dirisha hili litakuwa, lakini kwa upande wa klabu ya Yanga wao jana walitoa taarifa kuhusiana na wachezaji ambao itawasajili, wachezaji itakao watoa kwa mkopo, lakini pia wale ambao itaongeza mikataba. Kwa hiyo walisema wanachama wao wa uvumilivu, taarifa itakuja itatoka. Simba ameendelea kuhusishwa na mshambuliaji Mzambia Moses Phiri kwamba maybe katika dirisha hili wanaweza kumsajili, kwa waonekana wanataka kuboresha zaidi katika safu yao ya ushambuliaji. Azam FC nao pia bado haijajulikana kama wataongeza watu, lakini naamini itakuwa ni moja kati ya dirisha ambalo litakuwa liko busy sana, kwa sababu vilabu vingi vimeuanza msimu tofauti na namna ambavyo walikuwa wakitarajia. Kwa hiyo naamini itakuwa ni dirisha nyingine busy sana la usajili kwa upande wa Tanzania Bara.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 dakika 55 asubuhi. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.